Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao jana walipata nafasi ya kuweza kusikiliza exclusive interview ambayo BABA_LEVO alifanya mara baada ya HAMISA_MOBETO kuandika ujumbe mrefu.
Mm. Yep.
E bwana, mambo yalikuwa ni mengi kwa sababu BABA_LEVO jana alichafua Instagram na akatangaza mambo mazito ya kwamba anaenda kuzungumza na waandishi wa habari, anaenda kusema nao kuhusiana na kauli yake ambayo aliitoa mara baada ya HAMISA_MOBETO kuweza kureact na kumfanya aonekane kama vile amekosea wakati alimtaja Misa na sio Hamisa,
Mm. Mm. Alimtaja Misa na sio Hamisa, kwa hiyo anaenda kutengua kauli.
ambayo Misa ameweza yeye kudai ya kwamba jina la Misa ni la kwake.
Misa ni la kwake.
Yeah, lakini BABA_LEVO anakuambia Hamisa sio Misa.
Lakini jinsi alivyoongea hivyo, ukiangalia na jana ilikuwa siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo ni wanawake wote tumeguswa. Ndio maana BABA_LEVO anakuambia atakutana na waandishi wa habari kutengua kauli, ikiwezekana kuomba msamaha vile vile kwa wanawake wote wanaomzunguka.
Yeah, BABA_LEVO bwana kwenye akaunti yake ya Instagram cha kwanza kabisa alimposti mrembo HAMISA_MOBETO, na alipokuwa ameposti akawa ameandika ujumbe ambao ulikuwa unaeleweka kabisa.
Ndio.
Nadhani kwa kila ambaye alipata nafasi ya kusoma huu ujumbe ulikuwa unaeleweka.
Ndio.
Na of course kwanza alimuita HAMISA_MOBETO shemeji.
Shemeji.
Shemeji kwa nini? Kwa sababu HAMISA_MOBETO tunatambua kwamba yuko karibu na Diamond Platnumz na Hamisa Mobeto yuko karibu na Fred Vunjabei.
Vile vile yuko karibu na Freddy.
Lakini na uhakika alimuita shemeji sio kwa sababu yuko karibu na Fred Vunjabei, kwa sababu Fred Vunjabei na HAMISA_MOBETO hawajapata nafasi ya kuweza kutuambia kama wako kwenye ulimwengu wa mahusiano, ila tu tunafahamu ya kwamba wako na ukaribu na wamekuwa wakipambana na mambo mengi kuweza kuendesha.
Yep.
HAMISA_MOBETO na Diamond Platnumz ni wazazi wenza
Ni wazazi wenza.
ambao tayari wameshapata mtoto na wanamlea yule mtoto kwa pamoja.
Yeah, wanamlea kwa pamoja.
Kwa hiyo kwa upande wa kila ambacho alikizungumza BABA_LEVO ya kwamba Hamisa ni shemeji yake, straight tunagundua kwamba ni shemeji yake kwa sababu tayari yeye pamoja na Diamond Platnumz wana ukaribu, na BABA_LEVO ni mfanyakazi ambaye yuko chini ya umiliki wa ofisi ya Diamond Platnumz.
Wa Diamond Platnumz.
Kwa maana lazima unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo hao watu wana ukaribu. Aliweza kuandika ujumbe mrefu ambao ningalitamani kila mwana HAS_BILLION anaweza kusikia, ambao BABA_LEVO alikuwa ameuandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram.
BABA_LEVO ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram, kaandika bwana shemeji, mbona mimi sijakutaja wewe?
Shemeji, mbona mimi sijakutaja wewe? Akamwita shemeji.
Shemeji.
Straight kabisa unaona ni kwa namna gani ambavyo ana uhakika ya kwamba kila ambacho wanakiita ni sahihi.
Ni sahihi.
Yes, uwepo Diamond Platnumz ndani yake unaonekana kabisa uko kama hivyo.
BABA_LEVO bwana hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba nimemtaja Misa kiasi kwamba Hamisa na Misa ni watu wawili tofauti.
Ila BABA_LEVO anajua kudufanya watoto.
Drama nyingi.
Nimemtaja Misa, sio Hamisa.
Sio Hamisa.
Huyo Misa ni nani?
Huyo Misa ni nani?
Noma.
Anakwambia naomba urudi kusikiliza vyema video. Nimekuwekea hapo swipe left, akionyesha vialama vya kusonta kidole kwamba akiswipe atakutana na ile video.
Yeah, someone has been unaweza kuwa unaona BABA_LEVO aliweza kuongea hivyo, na of course anapotaja Misa, na kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana mitandao ya kijamii, nadhani hawawezi wakaelewa. Labda kwa wale ambao hawafahamu, tuwape wasikilize kwa mbali sana hii audio wajue kila ambacho alikiongea BABA_LEVO.
Lakini kwa mbali sana.
Yeah. BABA_LEVO bwana aliongea hivi kwa wale ambao hawafahamu kabisa, labda waweze kumsikiliza straight.
Naona watazaa mbwa tu. Huyo eneo Vunja apata mhaho. Kichwa cha habari kinasema Vunja ahaha. Na ukiendelea ukituma machawa, mimi nashambulia Ikulu. Oh, si kwa sababu ya Misa. Misa. Vunja na Misa wakizaa watazaa mwehu au wanaweza wakazaa mbwa. Naona watazaa mbwa tu. Huyo eneo Vunja apata mhaho. Kichwa cha habari kinasema Vunja ahaha.
Mwana HAS_BILLION, unaweza ukawa unaona hii kauli ambayo ameitoa, eh?
Hii kauli ambayo ameitoa Baba Levo sio nzuri kabisa.
Yeah, nadhani kwa watu wengi ambao wamepata nafasi ya kuweza kumsikiliza kwa kile ambacho amekiongea, kuna mambo mengi sana ambayo wameweza kuyaachia kwa njia ya comment.
Yeah, lakini Baba Levo hakuishia hapo, aliendelea kuandika akasema kwamba mnamshambulia bure mwana wa Adam.
Eti wanamshambulia bure mwana wa Adam.
Akawa hashtag Mkamaria.
Mkamaria.
Yeah.
Unaelewa maana yake nini?
Maana yake hapo sijaelewa.
Mkamaria.
Yeah, Mkamaria.
Bwana, inabidi tuanze kutafuta pia maana halisi ya Mkamaria kwa sababu Baba Levo yeye kwa namna moja ama nyingine ametuambia kwamba mnamshambulia mwana wa Adam. Mwana wa Adam ni mtoto wa Adam na tunafahamu kwamba Adam ni binadamu wa kwanza kuwahi kutokea Na yes, na ndo ambaye amekuwa ni source ya HAS_BILLION na mwana HAS_BILLION.
duniani. Na mwana HAS_BILLION. Lakini tujiulize, je, Baba Levo ni mwana wa Adam kweli au hapo kuna kitu gani?
Bwana Mwana HAS_BILLION, tuambie kwa njia ya comment. Of course Baba Levo amezungumza hivyo, lakini nimeona unajua watu wengi pia wameweza kureact na of course HAMISA_MOBETO pia aliweza kuonesha hisia zake kama mwanamke kwamba hakufurahishwa. Na akawa amesema pia Baba Levo kwa kile ambacho amekiongea hivi, hebu jaribu kujiuliza kama angekuwa dadako ameambiwa hivyo. Na of course pia HAMISA_MOBETO ni dadake Baba Levo kama mwanamke.
Yeah.
Yeah, so akawa amezungumza hivyo kama mwanamke ama kama mke wake, anahisi atajisikia vipi kwa kile ambacho kimeweza kuzungumzwa.
Na ukiangalia mwanamke wa Baba Levo ambao ni mke wake aliyomposti, alimposti akionyesha kwamba ana ujauzito, inakuwaje alafu akaongea kama hayo?
Yes, inakuwaje kama alimposti mke wake ambaye alikuwa ni mjamzito na akawa amemwandikia ujumbe mtamu mrefu kwa ajili ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo pia anampenda. So ni moja kati ya vitu ambavyo watu tunaweza tukajiuliza sana. Labda kwa wale ambao hawafahamu kabisa, ni wasomee ujumbe ambao Baba Levo alikuwa ameuandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram kama sehemu ya kuweza kuonesha kwamba anampenda mke wake na mke wake of course ni mjamzito. Aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: 5 days to go mama Kijacho. Akamtaga @Salma_, akataja jina lake, akasema nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda sana mke wangu.
Mungu akujalie ujifungue salama. Unaweza kuona ni ujumbe ambao tayari alikuwa ameshauandika, eh? Na kwa hiki na kila ambacho kilikuwa kimeenda straight kwa kila ambacho alikuwa amekiongea kwa upande wa HAMISA_MOBETO. HAMISA_MOBETO alikuwa na haki pia kulalamika.
Yeah, alikuwa na haki pia kulalamika.
Na ndio maana pia watu wamemshambulia.
Ndio maana pia watu wamemshambulia, hata wanawake wengine vile vile wamemshambulia Baba Levo.
Yeah, so Mwana HAS_BILLION, ni kazi yetu sisi ni kukuweka karibia na kila update. Hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ili usije kupitwa na update ambazo zitakuwa zimejitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.